Ati nini wewe? Joy is coming, you know. Wagwan Scorpio family, me go by the name Young Boy Presidente, the President number one, number one representing the culture, you know. Si mnajua kitakisha kubali kama kawaida. After pain, the joy is coming, you know. Every time Young Boy President I'm making a video, I know there are some people who are watching and I know a lot of people are watching and listening. Yeah, man, me I say thank you so much, yeah, man. Each and every time I want to appreciate and cheer you up because you've done a lot for me, yeah, man. Thank you for the subscribers, thank you for the likes, thank you for the comments and the subs and the sharing you're doing, yeah. Every day is a new day, yeah, man. I want you to be reminded one thing, yeah, man. In the streets, there are so many things that are happening in the streets, yeah. There are so many people in the streets. There are so many brothers in the streets that don't want to see you shine, you know. Kila siku ukiamka, remember, amka with a lot of blessings from the Most High. Remember to shine from the Most High kwa sababu God ukimweka mbele utashine in everything. Hakuna brother anataka kuona ukishine in the street, yeah, man. Nataka uweke hiyo kwa akili. Kuna watu wengi sana wanadhani ati ukiwa kwa street alafu umemake it out kuna watu watakusa. Brother, no friend, a friend is a free enemy. It's a free end and it will end eventually. No day. Don't ever say that a friend. Do you see even Nipsey Hussle, bro? The person who killed Nipsey Hussle is the same nigga. They grew up in the same hood, bro. They were doing freestyles, going to the studios, hustling, hustling. Then pap, kitu ya mtu inatik. Do you think that somebody is gonna feel well? Unajua, acha nikwambie kitu moja. In this world, never expect that kwa sababu door za mtu zimefunguka zako zitafunguka at the same time. Just remember that people out here hate each other, bro. Kuna watu mtu akikuona hivi ati umetoka hivi ati umepaka mafuta ya Valon kichwa yako ina shine buda, ina shine kiaje? Unafaa kuwa na mchanga juu ya kichwa wewe. Unafaa kuwa umechafuka hiyo kichwa. Sisi hatutaki kuona kama umeng'ara. Unatokaje street unatuacha? Those are the brothers. Na mimi nataka mweke hivyo kwa akili. In this world, bro, nobody is here to see you shine, bro. Apart from your mother and your father. And not all parents gonna wish all for their kids. Si wote wana wish well for their kids. Sijui kama umeona the trending video kutoka India, bro. Kijana amejirusha kutoka juu ya gorofa. Ati juu mokoro wake ana pressure, man. Kijana ana hustle, man. Yeye ndiye ameachiwa familia, mzae wao alidedi. Kijana amejirusha juu pressure ya mokoro. Kijana anapata do kidogo na anafanya kazi ya delivery. Akitumia mokoro, mokoro anasema itoshi. Sasa wewe unataka itoke wapi kama mimi mwenyewe najinyima? Pressure inaanzanga from the inner circle. Kama familia inaweza kufanyia hivyo basi, just know the person from outside mwenye unaita ni brother, hakuna kitu atakufanyia maana. Na kama hauwezi onyesha support ukiwa una struggle, just know they are not brothers, bro. Wengi wetu tumetoka street, bro, tumetoka street for real. Wengi wetu tumetoka street, tumeanza kitu. Mimi hapa vile naongea hii podcast yangu, watu wana subscribe ni wachache sana wenye mimi na hata ni wawili wenye mimi najua. Hakuna mtu mwenye najua jina mwenye mimi nimekaa naye kwa street nishaiona. Wengi kuanga hata Facebook, hata online, kila mahali. They don't care. But let me tell you, one day I'm gonna win. And lazima nitawin siku moja, hata kama mtaweka block gani, kwa sababu lazima nitawin. And they are the same people who will come and just start saying ati kuna kitu tulikufanyia wewe ufanyi. Ulinifanyia wapi? Brother, kama unaona subscription yangu bado haijapanda, we are 54, eh? Bado followers hatujapanda, bado likes, bado sharing au share. Wewe unataka nini? Acha nikwambie, there is no friend who's gonna see you shine na kuacha you shine. They will want you to be where you are na watataka wakurudishia hapo. So the only thing you wanna do, put a boundary. Put that boundary. Weka hiyo Berlin boundary. Yani conference yako weka huko Lancaster House. Wengine acha waione kutoka hii side ingine. We watu huku nje bro, mi sijui nini na happen hata hivyo. Street imegeukika kuwa mbaya sana, hata sijui nielezaje. Streets zenye tuliamini wadhi wetu utatoka nao chini. Sasa mkicheki kwa watu akina cheki hao maniga wa Mayolo, wazee wote akina Nas, akina Jay-Z, akina nani unasikia akina Snoop Dogg, watu wote bro, they were in the same streets. But you know kitambo venye hao maniga walikuwa wanacheza na streets zao ni tofauti na saa hii. Wale walikuwa na reality. You've won, yes. Acha tutengane. Na sisi tunaenda hii side, we will win. But remember we are rivals. But sasa tukikuja hizi ma streets zetu za saa hii, ati brother umewin. Okay, hatuwezi taka win. Hatuwezi enda kuenda kushindana na wewe zi. Hatutaki win, tutakurudisha chini. Hao ndio maniga tuko nao na saa hii hapa.
My useless.